Tuletea zaidi ya shilingi bilioni 612 fedha za maendeleo ndani ya mkoa. Ni fedha ndogo? Ni fedha ndogo? Nyingi sana. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kumuunga mkono rais wetu. Na vile vile msikubali kutumika na watu ambao hawana nia njema na nchi hii. Mheshimiwa Rais wetu anasimamia swala la utawala bora vizuri, ulinzi na usalama vizuri, yeye ndio amiri jeshi mkuu. Ndio maana tunakaa tunaongea kuna amani jamani. Tuna amani, tunafanya biashara kwa sababu kuna amani. Mteja anakuja kununua kitu kwenye eneo lako kwa sababu kuna amani. Tumuunge mkono rais wetu. Amani ikipotea ni ngumu sana kurudi. Nia na malengo ya serikali ni mazuri sana kwa Watanzania. Nia ya serikali yetu ni njema. Rais wetu ana malengo mazuri sana. Rais wetu ameonyesha njia. Rais wetu amedhamiria kulipeleka taifa hili kimaendeleo kupitia sekta zote zikiwemo sekta hii ya biashara ndogo ndogo. Na ndiyo maana anakwenda kumaliza vikwazo, shida na matatizo ambayo yanakwamisha biashara. Nia ya rais wetu ni kuweka mazingira mazuri sana ya uwekezaji na ukuaji kiuchumi, lakini vile vile kufungua fursa nyingi za kibiashara za ukuaji wa kiuchumi ili Watanzania hawa waweze kukua kiuchumi na Watanzania hawa waweze kupata ajira, na nchi yetu iendelee kuwa salama, na nchi yetu iendelee kukua kiuchumi na kimataifa. Hivyo ninawashukuru sana ndugu zangu wa machinga wa mkoa huu wa Shinyanga kwa tamko lenu la kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ninafurahi ndani ya nafsi yangu kwa sababu nchi tumeamua kutembea nayo pamoja na machinga, serikali na machinga, machinga na serikali. Kwa hivyo Mama Samia pamoja na uongozi wote wa nchi, nasi tuko tayari. Tunampongeza sana mama kwa bidii na juhudi anayoifanya kwa kazi zake zote, tutashirikiana usiku na mchana. Kwa majina anaitwa Devota Henry, ni katibu wa kata Shirikisho la Umoja wa Machinga Kagongwa. Asante sana mama.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Awali ya yote, namshukuru Rais kwa kulitambua shirikisho na kutupa uthamani sisi machinga. Hapo nyuma tulihangaika, tulibezwa, tulikuwa ni watu tusioaminika, tulikuwa ni watu wa kupuuzwa. Lakini Mheshimiwa Samia ameenda mbali zaidi kutuheshimisha na zaidi ya yote kutuhalalisha hata kwenye taasisi za kifedha. Tumpigie makofi Mheshimiwa.
Napenda kukuhakikishia kwamba hatutamwangusha Mheshimiwa Rais wetu, sisi tuko pamoja naye. Tumekuwa ni watu wa kukimbia kimbia, mara mnafukuzwa, mara hivi, lakini mama huyu ametuletea amani ya moyo. Kwa kweli Mungu ambariki popote.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.